Kuna wengine hadi wazazi wao walikufa.
Yes.
Mashetani wakaona hiyo haitoshi, wakaamua kuwatenga baba yako na baba yako wakae mbali ili usipate malezi ya wazazi. Wakaona hiyo haitoshi hiyo, wakaona hiyo haeleweki, wakazuia ada isipatikane usisome. Wakaona hiyo haeleweki, wakaamua kukupa ugonjwa. Wewe ni mzima.
Amina.
Pata wewe.
Ndio.
Leo mashetani anazuia usiwe na mtaji mkubwa kwa sababu una malengo ya kufungua kampuni.
Mm.
Ukifungua kampuni utahudumia familia nyingi.
Ndio.
Leo mashetani anazuia usiwe na uchumi mkubwa kwa sababu wewe utasomesha ndugu zako.
Yes.
Kwa sababu wazee waliokutangulia hawakusoma, kwa hawaoni faida yoyote ya kusoma.
Oh.
Wanakupinga katika ulimwengu wa roho.
Oh.
Ni wakati wa kwangu, ni wakati wa kwako.
Amen.
Ni wakati wa kwangu, ni wakati wa kwako.
Amina. Amina.
Ni wakati wa kwangu, ni wakati wa kwako kufanya mambo makubwa kwenye familia.
Amina. Amina. Amen. Amen. Amina.
Wewe ndio umebeba pesa za familia. Wewe ndio umebeba amani ya familia.
Yes.
Wewe ndio umebeba nyumba nzuri za familia.
Amina. Amina.
Wewe hapo, wewe hapo, wewe unayejidharau, wewe ambao wengine wanakuona sio chochote.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Mimi ninasema wewe sio wa hivyo hivyo.
Amen.
Wewe sio.
Wa hivyo hivyo.
Wewe sio.
Wa hivyo hivyo.
Wewe sio.
Wa hivyo hivyo.
Wewe ni mtu wa thamani sana kwenye ufalme wa Mungu.
Yes. Amen. Amen.
Endelea kusoma.
Amina.
Ehe.
Kwa sura yetu wakatawale samaki wa baharini.
Ndio. Wakatawale nini? Dagaa, furu.
Samaki. Samaki.
Wakatawale nini?
Samaki.
Samaki wa baharini.
Amina.
Ehe.
Na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa
Na ndege wa angani na wanyama. Ehe. Yaani wakatawale na nchi yote pia.
pia.
Sasa je, katika ulimwengu wa roho wewe unatawala nini?
Oh.
Ukitajwa nchi kibibilia ni ardhi.
Amina.
Unamiliki ardhi? Na kama unamiliki ardhi, unamiliki ardhi ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe unayenisikiliza hapa, kulipia ardhi na kuishi hapo haimaanishi ni ya kwako.
Ndio. Yes. Amina.
Ukipata hati inaitwa hati miliki, hiyo ardhi inakuwa ni ya nani?
Ndio. Yes. Ya kwangu.
Je, wewe unayo wapi?
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho, Mungu akikuangalia na kuona wewe ni mtawala,
Yes. Amina.
na kama una hati ya kumiliki ile ardhi, anaweza kainuka tu yoyote akasema hapa ni kwangu, nilinuaga mwaka 1977.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wote hao waondoke.
Amina.
Utafanya nini?
Oh.
Unapoenda kusema amesha ananilii, anakwambia leta vielelezo, unatoa makaratasi ya mjumbe wa nyumba kumi, ya mtendaji. Niruhusiwa hapa na wazawa. Wazawa wenyewe wa miaka 90 kuja juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utawala wako.
Yes.
Utawala wako.
Amina.
Utawala wako.
Amina.
Hii siku ya leo ninataka urudi.
Ndio. Amen.
Heshima yako ya ukoo, ya familia, nataka irudi.
Ndio. Yes. Mm. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shetani kama shetani, yeye ni nyota ya alfajiri.
Ndio. Oh.
Ani shetani ni nyota ya alfajiri.
Mm.
Yesu Kristo yeye ni nyota ya asubuhi.
Ndio. Amina.
Wewe naye ni nyota ya wapi?
Ya familia.
Ya familia.
Amina.
Nyota.
Amen.
Nyota.
Amen.
Nyota.
Amina.
Nyota.
Amen.
Nyota.
Amina.
Nyota.
Amen.
Mtu yote asije kudanganya kwambia hivi, wewe habari za nyota hizo ni habari za kiganga wa kienyeji. Waganga ni wezi.
Amen.
Wewe una nyota maalumu. Sio nyota tu, yani una nyota maalumu.
Amina. Amen.
Iweje tu mchezaji wa mpira ndio mchezaji nyota?
Oh.
Eh? Eti wewe usio nyota ya familia yako. Wewe wakukosa hela wewe, wakudaiwa wewe, wakukataliwa na ndugu wewe. Toka hiyo roho mbaya kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka hiyo roho mbaya kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Utawala wangu.
Utawala wangu.
Utawala wangu.
Utawala wangu.
Utawala wangu.
Utawala wangu.
Wa pesa.
Wa pesa.
Wa afya.
Wa afya.
Wa mali.
Wa mali.
Ninauchukua. Na kurudisha kwangu.
Ninauchukua. Na kurudisha kwangu.
Kwa jina la Yesu.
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 Endelea kusoma msomaji.
Amina.
Ehe.
Kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ehe.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Mungu akafanyaje?
Akaumba mtu kwa mfano wake.
Mungu akaumba mtu Kwa mfano wa kwake.
Amen.
Maanake wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Amina.
Nini maana ya Mungu sasa?
Yes.
Tunaanzia hapo.
Amen.
Mwambie mwenzako pameanza kuchangamka.
Pameanza kuchangamka.
Nini maana ya Mungu? Maana kuna miungu, miungu ni wengi, ila mmoja ni Mungu.
Yes. Amen.
Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili, shetani anajulikana kama mungu wa dunia hii. Wakorinto wa pili 4:4. Ukisoma kitabu cha Zaburi 82 mstari wa 6, Mungu anasema mimi nimesema ninyi ni miungu midogo midogo, wana waliye juu.
Amen.
Miungu ni wengi, ila mmoja ni Mungu.
Yes.
Ukisoma kitabu cha Kutoka 1 mstari, Kutoka 7 mstari wa kwanza, Kutoka sura ya 7 mstari wa kwanza, Mungu anamwambia Musa, leo nimekufanya kuwa Mungu kwa Farao.
Yes. Amen. Amen.
Halo, maanake umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu.
Amina.
Nini maana ya Mungu? Mungu jina hilo ni cheo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mkubwa kuliko wote.
Yes. Amen. Amen.
Maanake Mungu akisema wewe ni miungu midogo midogo, maanake ni wengi. Akisema wewe ni Mungu, maanake nimekufanya kuwa mkubwa. Kwa hiyo wewe ni mkubwa.
Amen. Amina.
Wewe ni nani?
Mimi ni mkubwa.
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 Wewe ni mkubwa. Kwa hiyo lazima uanze kuwaza vitu vikubwa.
Amen.
Hivi masuala kwanza eti laki moja, yani wewe bado kabisa.
Amen.
Unaanza kujenga chumba kimoja.
Yes.
Ha?
Oh.
Ninaweka gari kale kadogo ka mtu mmoja. We. Ha? Unaweza kuanza eti nifungue kaduka, nitengeneze ka M-Pesa hivi wewe. Hebu anza kuanza makampuni.
Oh.
Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Amina baba. Amen.
Hebu anza kuona mambo makubwa.
Amina.
Utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake.
Yes, amen.
Anza kuona mambo makubwa. Kuna watu wanasubiri wewe ufanikiwe ili waje wafanikiwe kwa kupitia wewe.
Amina. Amina.
Kwa kuwa wewe ni daraja la kufanikiwa.
Amina.
Wewe ndio kila kitu.
Yes, amen. Ndio.
Wewe ni mkubwa.
Amen.
Wewe ni nani?
Mimi ni mkubwa.
Mbona sasa hujiamini?
Mimi ni mkubwa.
Wewe ni nani?
Mimi ni mkubwa.
Wewe ni nani?
Mimi ni mkubwa.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Wewe ni nani?
Mimi ni mkubwa.
Wewe ni mkubwa.
Amen.
Lazima ujiamini.
Yes.
Hakuna mkubwa muoga, na Mungu afanyagi kazi na waoga. Ndio maana aliwaambia, akasimama Joshua akasema waoga wote nyumbani. Gideoni naye alipokuja akasema waoga wote nyumbani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waoga wote nyumbani.
Nyumbani.
Akaja Yohana kwenye Ufunuo 21 mstari wa 8 akasema bali waoga wote sehemu yao kwenye ziwa la moto. Mungu afanye kazi na waoga.
Kabisa.
Unahitaji kutenda mambo makubwa kwenye dunia.
Amen.
Lazima uvae ujasiri wako wa tangu misingi ya ulimwengu. Lazima uvae ujasiri wako, uvae ujasiri wako, usimame ubadilishe mambo ya nyumbani kwenu pale. Yesu kila siku kula mboga za majani, imekuwa nini?
Amen.
Mbuzi, sungura.
Oh.
Eti daktari kasema mboga za majani kila siku tu. Toka pepo.
Oh.
Hii habari ya kulishwa kila siku mboga za majani, toka!
Amina.
Tumeamua tutawale samaki
Yes.
na wanyama.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisoma Zaburi 8 mstari kuanzia wa 4 hapo mpaka wa 6. Andika, nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sio dhambi kula mboga za majani, kwa sababu tangu mwanzo walipokuwa wanakula mboga za majani.
Amen. Ndio. Yes.
Ilipofikia Mwanzo sura ya 9 pale Nuhu alipomtolea Mungu sadaka, Mungu akawapa na viumbe wale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Hey, pokea upako wa kula vizuri kwa jina la Yesu.
Yes. Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea neema ya kula vizuri kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea upako wa kula vizuri.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea upako wa kula vizuri kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Hani hauna hela ya kujenga, hela ya kula jamani. Ha, toka pepo kwa jina la Yesu.
Oh. Amina.
Una hela ya kuvaa. Jamani, hata hela tu ya nanili. Ha.
Oh.
Hey.
Mungu.
Wewe, nikwambie kitu.
Ndio.
Wewe sio hivyo hivyo.
Amina.
Wewe sio hivyo hivyo.
Amen.
Mwanamke unahesabu nguo za ndani eti nazo 5. Hadi zikipungua sana sio 50.
Oh. Amina.
Eh? Magonjwa mengine sio ya UTI au mnajitafutiaga tu na nguo chache, nguo unavaa miezi 6. Tupa kule mwezi mmoja, tupa kule nunua zingine.
Nimechangamka.
Haleluya. Eh? Kuta kijana mmoja ameshusha suruali yake hapa, hii box imechanika. Unajiuliza wewe kijana, wewe unatuonesha uchafu wa box yako. Eh? Hello.
Amen.
Hey, Mwanamke ukiwa nazo chache ni 50. Hizo kabati hizo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ndio. Hadi sikio ukisema unafua, unafua kweli hata kamba zinajaa. Unafunika na mashuka, sio unaanika ovyo ovyo tu. Kunazo tano. Eti sasa nazo nyingi, nazo tano. Nyingi hizo. Nunua dazani habari ya moja moja eti machinga shinga hapo na kujaribishana na kutosha haikutosha. Machinga na jongo yako ndani. Nenda huko chukua jumla. Dazani nzima weka hapo ndani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Nakwambia hivyo kweli zinafika hata laki. Moja inafika laki.
Hapana.
Sasa ukiwa na laki unanunua zile hata za 10,000 10,000, unanunua dazani 10.
Yes, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Najua bei yake. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naendaga namchukulia mama hizi hapo.
Amen.
Najua wanaume ambao mnunulii wake zenu yale mabebeo na nanili, mnafanya vibaya.
Amina.
Nunulieni mabebeo. Unakuta imeshalegea mikanda. Wewe unamuoa mke wako ana saa 6, sasa imefika saa 9 inaelekea saa 10. Si. Unatakiwa unamnunulia mke wako hizi hapo. Mama, pendeza. Hey, ukiwa unapenda wanafunzi unamnunulia mke wako sketi ya shule. Mesha hivi. Naambia mama vaa. Hey, mesha hiyo. Haleluya kanisa. Hey, mwambie mwenzako baba alikuwa anatuamsha. Hey, tunaendelea. Msomaji endelea kusoma.
Amina. Kwa mfano Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke.
Kwa mwanamke umeumbwa.
Yes.
Ni kweli unaweza kuambia, oh, umetoka ubavuni. Ni kweli ulitoka ubavuni, lakini umefanyaje?
Nimeumbwa.
Umefanyaje?
Nimeumbwa.
Umeumbwa.
Yes.
Umeumbwa. Wanawake oye! Wanawake oye!
Oe! Oe!
Wanawake ni jeshi Ah!
Kubwa.
Chapa makofi kwa ajili ya wanawake. Nani kama mama?
Hakuna.
Mwanamke ni mama, hata kama kakiwa ni kadogo ni mama.
Yes, yes, yes. Amen.
Mimi mabinti zangu nawaitaga mama.
Ndio.
Kakiniambia daddy, niambie mama. Bwana Yesu asifiwe.
Yes, amen. Amina.
Mama.
Amen.
Wewe unayemdharau mwanamke wewe. Shauri zako. Hujui thamani ya mwanamke.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Mungu akabarikia.
Mungu akawabarikia. Kwa mimi wakati ninasoma hapo niliweka pause kidogo nikasema sasa hii laana imetoka wapi?
Oh.
Mimi nimebarikiwa.